Rhita Chibombo ni dereva wa treni ya shirika la reli la Tanzania na Zambia TAZARA. Ni miongoni mwa wanawake wachache ambao wana uwezo wa kuendesha gari moshi katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa muda mrefu shirika hilo lilikuwa na madereva wa kiume na idadi ndogo ya wanawake katika shughuli za uendeshaji, lakini Rhita aliamua kuvunja ukimya na sasa amekuwa kioo kwa wanawake wengine. Yeye pamoja na rafiki yake Ziada Sultani sasa wamekuwa wanawake wa kuigwa kwa uthubutu wa kuvunja mfumo dume katika nafasi hiyo muhimu ya kiutendaji.
Kwetu nilikozaliwa ni Mahenge. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa natumia usafiri wa treni kuwa naenda nyumbani, naenda mpaka Ifakara, Ifakara naunganisha na gari naenda nyumbani. Kwa hiyo nikiwa nasafiri kwa kipindi kile nilikuwa nakutana na madereva wa kike, lakini sasa nilikuwa nakutana na dada anaitwa Teresia Magatila. Yeye ndo alinivutia, nikawa nasema natamani, natamani. Kwa hiyo ilivyokuja opportunity nikajaribu kuomba, nikafanya interview, nikakubaliwa, nikaenda chuo. Nilipotoka chuo nikaanza kazi.
Licha ya mafanikio hayo, bado kuna changamoto ambazo anaona zinakwamisha jitihada zake. Rhita hutumia usafiri wa pikipiki kwenda na kurudi kazini na muda wake wa ziada anautumia katika shamba dogo la viazi. Kutokana na jitihada zake, mtandao wa jinsia nchini Tanzania ulimtunuku Rhita tuzo ya mwanamke shujaa kwa uthubutu wake wa kuendesha chombo hiki.
Tunajua hizi kazi tunazofanya wengi wanahisi ni za kiume. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo ndo akanipa tuzo hii ya heshima. Wametupa.
Safari ya kutoka Dar es Salaam hadi Kapiri Mposhi, Zambia, inayochukua siku 2, akiwa amewabeba kiasi ya abiria 1000 na mizigo. Huyu ni Rhita Chibombo, mwanamke dereva wa treni kutoka Tanzania.